Naam, karibu ni wasaa mwingine na wakati mwingine tunakutana tena mwana One Touch kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo zinazoendelea hapa Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Sasa leo niko na habari njema na habari nzuri kabisa kwamba vilabu vyetu viwili tunavyovitegemea, nikimaanisha Simba na Yanga, zimepanda viwango vya CAF Juni 2023 mwezi huu wa sita, baada ya CAF kutoa takwimu zao baada ya mashindano yote kuisha. Nakumbuka kuna michezo mingine inaendelea kupigwa hapo mbele, nikimaanisha ligi nyingine, Super Cup inaendelea kufanyika hapo mbele. Hivyo Simba na Yanga zimepanda viwango. Tukianza na klabu ya Simba, tukiangalia ni je, imepanda viwango kwa kiasi gani au kwa viwango vipi vimepanda katika klabu hii ya Simba. Klabu ya Simba kumbuka ilikuwa nafasi ya 9 katika klabu ya mabingwa huko ikiipiga katika nafasi ya pili. Sasa hivi imepanda nafasi mbili baada ya kutoka nafasi ya 9 mpaka nafasi ya 7. Takwimu hizo zimepatikana baada ya kuwa ameshika nafasi ya pili msimu huu, msimu ambao umepita, bado msimu huu hujaanza, msimu ambao umepita, ambaye ameweza kuwa nafasi ya pili katika ligi kuu ya kwake, lakini pia aliweza kuishia nafasi ya 9 katika mechi ambazo ameweza kuzipiga katika klabu bingwa hivyo. Kwa hiyo ametoka katika nafasi yake ile ya 9. Kumbuka hapa kuna utofauti. Aliishia katika kuzipiga mechi 9 na kuna kupanda kutoka nafasi ya 9 mpaka nafasi ya 7. Kwa hiyo Simba ameweza kupanda katika nafasi hivyo. Hivyo kwa watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwa nini iko hivi, iko hivi. Ameingia poti ya pili Simba katika draw ambayo itaenda kuchezeshwa hivi karibuni ya makundi huko barani Afrika. Ameingia poti ya pili, ambayo poti ya pili hapo ya draw ya mabingwa Simba atakuwa katika ubora katika nafasi 5, ambaye atakuwa katika nafasi ya 5 mpaka ya 8. Kwa hiyo anaweza kakaa nafasi ya 5, ya 6, ya 7 mpaka ya 8. Hiyo ndo atakaa poti namba 2. Ina maana ubora wake uko vizuri. Poti A itakuwa na Al Ahly, Mamelodi, Wydad na Esperance, lakini poti namba 2 ndio tutakuwa na Simba wakubwa wengine watatu ambao wataenda kutajwa hapo baadaye. Kwa hiyo mimi nakupa taarifa za juu juu ili mradi uweze kupata ili uweze kuelewa, kwa sababu klabu ya Simba imepatikana katika ubora mwingi sana na imetutetea sana mpaka tunavyomuona leo Yanga anaamka ni kwa ajili ya Simba. Ameweza kujitetea kwelikweli katika nafasi zake hizo. Lakini ukiachana na hivyo, msemaji wa habari nikimaanisha Ahmed Ally, yeye mwenyewe ameweza kulizungumzia ile hapa swala la huyu ya klabu yake ya Simba na huyu mchezaji mpya pia kumuongeza katika dirisha hili na katika mashindano ambayo yanaendelea huko mbele. Wanafanya usajili haraka haraka kwa sababu ya mashindano yanayowakabili huko mbele. Kuna Super Cup huko mbele inawakabili. Kwa hiyo Ahmed Ally ameweza kusema kwamba Simba imeshika nafasi hiyo ya 7, lakini kama wangekuwa wamejipanga miaka miwili hii ambayo angeweza kukaa na hata nafasi ya kwanza angeweza kuchukua tena mara 6, angeweza kuwa hata nafasi ya 4 au ya 5 katika ubora wa viwango vya FIFA, nikimaanisha CAF. Lakini hiyo ni klabu ya Simba Sport Club, na huyo Ahmed Ally ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, unaweza ukapitia na ukaona jinsi gani wana Simba walivyokuwa wanaipenda Simba yao, lakini wanabidi wasikate tamaa na Simba yao. Kumbuka hii ni timu inawakilisha klabu, lakini inawakilisha kama Tanzania kwa sababu pale kuna bendera mbili tu. Lakini tukija katika upande wa klabu wa Young African, baada ya kufanikiwa kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika 2022 2023, imeendelea kusogea katika viwango vya ubora wa shirikisho la soka barani Afrika, nikimaanisha CAF, kwa mujibu wa msimamo uliotolewa baada ya kukamilika michuano yote, klabu ya Yanga imepanda hadi nafasi ya 16 kutoka nafasi ya 20 ilipokuwa huko mwanzoni. Kwa hiyo klabu ya Yanga imepanda katika nafasi 4 za juu, katoka nafasi na 20 mpaka nafasi ya 16 katika viwango vya FIFA, nikimaanisha CAF, lakini FIFA pia wanaweza kutambulika hivyo. Lakini tukiangalia katika hili jedwali chache ambalo linatuonyesha hapa, namba 1 bado ameendelea kushika Al Ahly, lakini namba 2 ameweza kushika Wydad Casablanca, lakini ya pili Esperance ya Tunisia, lakini inayofuata nafasi ya 4 Raja Casablanca, namba 5 ameshika Mamelodi Sundowns, namba 6 ameshika CR Belouizdad, lakini namba 7 ameweza kushika Simba, namba 8 ameweza kushika Petro de Luanda, lakini namba 9 Pyramid, lakini namba 10 Zamalek, EJC Kabiro, lakini hii nyingine RC Berkane, USM Alger, Horoya, TP Mazembe, Da Young African imeweza kuwa nafasi ya 16. Kwa mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika msimu huu katika vilabu vyetu hivi viwili, Simba imeendelea kuwa bora, lakini Yanga pia imeendelea kuwa bora, ikiweza kufanikiwa hizi klabu zote mbili kuweza kufika katika hatua za nusu fainali katika michuano ya klabu bingwa, basi wataweza kuwa nafasi nzuri zaidi za juu. Wanaweza, kwa sababu hapa tukiangalia katika pointi, Simba na pointi 24. Kwa hiyo kama akiweza kushinda zitaongezeka nafasi 5 za juu, anaweza kukaa nafasi ya 6. Kwa hiyo akifika fainali anaweza akapata pointi 30, anaweza kukaa pia nafasi ya 6. Hii kwa nini watu tunaongelea hivi? Kumbuka ukifika na viwango fulani unakuwa unapata pointi 5. Kwa hiyo kama ukifika robo fainali unapata pointi 5, lakini kwa fainali unaweza kupata pointi 10 au 14. Kwa hiyo inategemea na wewe umeishia katika ngazi ipi katika michuano hiyo ya upambanaji katika ligi hiyo unaocheza. Sana sana inayoangaliwa ligi ya ndani na klabu bingwa. Je, umefanya nini? Na je, kombe la shirikisho umelitetea vipi? Kwa hiyo hizo ni habari chache ambazo naweza nikakupa kuhusu vilabu vyetu hivi vya Tanzania kuweza kupanda kwa viwango vikubwa kabisa, na hii ni sifa katika nchi yetu na kuona taifa letu pia zimeingia, kwa sababu hapo ukiangalia nchi ya Afrika Mashariki pekee ni Tanzania ambayo imeingia, na ukiangalia katika klabu za Afrika ambazo zilizopo hapa naona TP Mazembe, Young African na Simba, nadhani ni hizo tu. Kwa hiyo ni Congo, South Africa na Tanzania. Kwa hiyo ni nchi tatu tu ambazo ndo zinakuwa vizuri katika mpira. Kwa hiyo hili ni kuongeza sapoti kwa vilabu vyetu hivi. Kama wewe ni mdau wa soka katika vilabu hivi viwili, nikimaanisha Simba na Yanga, ili huweze kuichochea moto katika timu yetu hii, lakini pia viongozi waweze kujitahidi katika masuala yao mazima. Lakini ukitaka kuangalia katika kauli nzuri kabisa ya Ally Kamwe ambaye ni msemaji wa Young African, amesema Yanga imekuwa na nafasi bora sasa hivi kuliko ile ya mwanzo ambao waliokuwepo nayo. Sasa hivi wameweza kuwa na matawi. Hata kuna nchi nyingine wakiingia wanashangaa kukuta mashabiki, kumbe kuna Watanzania ambao walikuwa na kiu sana wa kuona vilabu vyao vinafika mahali fulani, na hii itachagiza vingi sana kwa vipaji vingine kuendeleza, lakini soka letu la pia likaweza kukua zaidi. Kumbuka hii ni One Touch TV, lakini usisahau kubonyeza alama subscribe, lakini usisahau kuacha comment yako hapo ili tuende vizuri zaidi. Lakini kumbuka kuna makala ya Aubin Kramo na sikilizi zake ambazo nimeweza kukupostia hapo, unaweza ukaangalia jinsi ya mchezaji huyo wa klabu ya Simba. Je, anafaa kubakia kwa misimu mingapi katika soka letu la Tanzania? Wewe ndo utaacha na komenti yako. Wewe ni mwana Simba au mshabiki wa soka wa hapa Tanzania, ili mradi kuchagiza soka letu kufika mbele. Hii ni One Touch TV, lakini usisahau kubonyeza alama subscribe, lakini alama yako ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu muda wote na wakati wowote. Asante.